Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Alexi Mwamba, ujambo na karibu hapa Iyamba Lyetu TV.
Jambo mjambo baba mhariri.
Habari za kwako?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kufika muda kama na huu.
Muda na wakati kama huu tunazungumza nawe ukiwa mjini Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, ndiyo?
Ndiyo.
Kwa sasa mnasemaje kutokana kwamba M23 wamesema wao wameanza kabisa kuachia vijiji?
Ha, baba mhariri, hiyo ni uongo. M23 wako kwenye maposition ya kwao, wanatoa sare za kijeshi, wanachukua wanavaa sare za kiraia, ndio mavazi wako wanavaa. Hawajatoka, wako mu maposition za kwao, wanavaa nguo za kisivile.
Na tumekuoneni mkiandika na kusema kwamba ndo hivyo, Kanali Makanika kwa sasa anapatikana Goma. Hizi taarifa zikoje na mmezipataje?
Ndiyo, kila mara tunasema kama kuna viongozi wa jeshi ambao tupo nao nchini mwetu wenye kuwa na lengo hiyo la Kinyarwanda, hawasikie shauri lenye government wako wanawapatia na hawajijue kama wao ni Wakongomani, ila wanauzisha nchi kwa ajili ya tumbo zao wenyewe. Ndio walifanya hiyo kupisha yule hadui mwasi Makanika kutoka vilima vya Minembwe huko, wakishuka mpaka kuvuka Rwanda, anaenda mpaka Bunagana, anaenda huko, anaenda pokelewa na wandugu zake kwa mambo yao ya kugabua nchi yetu ya Kongo.
Hizi taarifa mna uhakika gani nazo?
Mahali pote wanapita tuna watu wao, wana chembe chembe ya kwao na sisi tuna chembe chembe ya kwetu. Na ndio wanatuarifu njia zote ambao wanapitia, na ndio naona viongozi ambao wanatia za kijeshi wako kwenye makao zabo wanafunga funga wazalendo kwa kuachia wandugu zabo wapite. Wandugu zetu wazalendo wanafungwa na viongozi wa kijeshi fulani fulani kwa ajili ya kupisha wandugu zabo waasi wa Kinyarwanda hao wa Makanika, wengine wenye kupatikana. Utaona kamanda wa polisi, kamanda wa kijeshi, tunawajua na majina, tunawajua na mahali wanatumika. Na hivi tunatayarisha Operation Sukula Kongo, safisha Kongo. Yani tunawapatia siku chache, tutaanza. Wewe komanda bataillon, wewe komanda compagnie, wewe komanda regiment, wewe komanda wenye kuwa na lengo la Kinyarwanda, tutaanza kuwapi, hapana kuwapi, kuwakamata, kuwafunga. Hawatashinda Wakongomani. Raia ni yenye nguvu kushinda jeshi, raia ni yenye nguvu kushinda serikali. Raia ikisimama kitu moja, ha ndugu yangu, ni matata. Mambo tunatayarisha sisi wazalendo ni wa raia wenye kuwa na hasira ya amani ya nchi yetu.
Raia atawezaje kukamata mtu aliye na silaha?
Ya, unaweza ukiua moja, mbili, watatu hata kufa, utakuwa umeshikwa mikononi. Unaona?
Tukirejea nyuma kwanza kidogo hapo, umesema kwamba kutokana na taarifa ambazo nyinyi mnazisema, ambazo hatujawa nazo na uhakika, mnasema kwamba Kanali Makanika yuko huko mkoani Kivu Kaskazini. Kuna ubaya gani yeye kama vile Mkongomani akiamua kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine? Maana kila Mkongomani ana haki ya kutembea katika nchi yake. Nyinyi mmelionaje, ubaya wake uko wapi?
Baba mhariri, rudisha hiyo kinywa yako ya kusema Makanika ni Mkongomani. Mkongomani huyo ni mtusi Mnyarwanda. Acha kupagaa Wakongomani uchafu bwana. Huyo ni mtusi Mnyarwanda. Makanika ni Mnyarwanda. Mkongomani hawezi akiasi jeshi la kwao aende ajiunge na waasi wa nchi jirani. Yaani tunahakikisha ni Wanyarwanda. Rais wa Rwanda alisema wale wenye kufanya jeshi la M23 ni waaskari wa Kinyarwanda wanaogombania udongo Kongo.
Kayasema wakati gani hayo mambo?
Aliyasema wakati alienda Beni akakutana huko na mwenzake rais wa huko, akasema wako wanapigania udongo wao wenye kuwa Kongo na sisi Wakongomani. Unafika kwenye neno bwana mhariri. Nimealika Wakongomani wote, nimealika wazalendo wote kuwa chonjo, kufungua macho, na hapa tunajiandaa kufanya operation Sukula Kongo ya kusema yule yoyote kamanda anayefunga Wakongomani wazalendo bila hatia sababu ya kupika Mnyarwanda, tutavunja hiyo gereza na tutavunja hiyo ofisi ya kwake, sababu wao wanakuja kwa kuwapuye Wanyarwanda, na sisi tunaona yule yoyote mwenye kufunga mzalendo sababu ya kupika Mnyarwanda tutamkamata, apande ashuke. Hii ni udongo wa bababu yetu, tutamshika na tunawapa siku chache.
Umesema kwamba ndo hivyo Kanali Makanika ni Mnyarwanda. Mtu akifanya uhusiano na ushirika na nchi jirani amegeuka mtu wa hilo taifa jirani. Makanika si kanali wa jeshi la alikuwa kanali wa jeshi la taifa, wapi na wapi kageuka Mnyarwanda?
Ni Mnyarwanda, karejea nyumbani kwao Rwanda. Yule yoyote mwenye kutoka katika jeshi letu, na ndio maana tunaalika tena wakuu viongozi wa jeshi waangalie hii swala, sababu hii swali ya kupatia Wanyarwanda maposte kuu, yani mafazi ya uongozi, inaletea magumu kwa sisi Wakongomani. Mkongomani anasoma kijeshi, anafaulu kijeshi, lakini wanakamata wanapatia Mnyarwanda fazi kubwa, na inatusumbua kubeba vitu vyetu, silaha, nguo, vitu vingine wanabeba kwao kwa uasi wao, wanapora na mali zetu wanaenda nazo huko kwao. Na sisi Wakongomani, mwenye kusoma, mwenye kufanya kazi za kijeshi, anakuwa miaka katika kijeshi, kuja kumuweka chini, anabaki ajida. Mtusi akitoka leo katika uasi wake kufika kwenye serikali letu, anapewa kanali. Hiyo kanali yabo ya chini ya migomba, kanali yabo ya huko kwa Rwanda, na ndio inatusumbua bwana. Na ndio maana tunaandaa Operation Sukula Kongo.
Hiyo operation ya kwenu ina malengo gani?
Operation ya kwetu ina malengo ya kuleta amani katika nchi letu la Kongo.
Operation nyingi zimeshafanyika, kulikuwepo za kiserikali, operation Kimya D, Kimya 1, Kimya 2, zilikuwepo operation Amani Leo, makundi yenu ya kimajimaji ambao mnajiita wazalendo leo mmeunda operation Kimbunga Fyeka Hadui. Zote hizo hazijarejesha amani. Sasa nyinginezo hizo kwa nini?
Ndio kama hiyo maoperation yote ilikuwa haijarejesha amani katika nchi letu, ni sababu watu wasio Wakongomani wanamiliki vyeo vikuu. Tukianza kwenye mipaka ya kwanza DGM, unaenda kuta Wanyarwanda wengi wana maposte kuu na Wakongomani wanakuwa watumwa wao. Yule yoyote tunakamata. Utaenda ukuta kwenye jicho la Kongo, yani OCC, unaenda ukuta wako wengi, ndio control. Kwenda kusema anere ndio usiseme, hiyo ndio iko sawa ya lala yao. Na ndio maana tunapenda kusafisha hiyo kazi zote za serikali zenye kuwa Wanyarwanda, inaomba warejee kwao, sababu hakuna tena hatia ya uhusiano. Jana siku ya tatu, walimu wenye kuvuka hapa Goma kwenda kufundisha Rwanda walirejeshwa kwenye mpaka. Ni kusema Wanyarwanda watumike kwao wa Rwanda na sisi Wakongomani tutumike kwetu nini Kongo. Wao wabaki kwao na sisi tubaki kwetu. Kazi ujirani uzuri ni kila mtu kuangalia nyumba zake bila fujo kuingilia kwa mwingine. Na wao wote wenye kutumika Kongo mwiyo kazi ambayo wako ku DGDA, wako ku OCC, wako ku DGM, wako ku DGI, wako ku SNL, wako ku Regideso, hatutalomba hatia kwa serikali. Sisi kama wazalendo ni waraia wa Kongomani, tutajisirikia.
Na hiyo operation tunataka kuyafanya kwa kusafisha Kongo. Ndugu yangu, sisi ni wazalendo. Muislamu anakuambia heri. Kazi yetu ambayo unasema tulifanya turu ya mbele haikuleta matunda. Kwa hii ya hii turu italeta matunda, sababu kazi yetu ina vidudu vibaya, inaomba kutoa ile vidudu hata mwilini mwako. Funze kikuingia kumiguu utatembea mbaja, lakini ukitoa hiyo funza utatembea mzuri. Ndio maana wale wote wafanyakazi wenye kuwa ku DGDA, ku DGI, ku OCC, ku ANR, ku DGM, ku SNL, ku Regideso, wale wote hata wenye kuwa ku ma ONG, kama wewe unajifahamu ni mwenye Rwanda, anza kuandaa safari ya kuvuka kwenu Rwanda. Hatutaomba serikali, tutafanya kama vile Wakongomani, sababu bila kufanya hivyo kusukula mbele nchi yetu, hata tukifanya operation 100 hazitafaulu. Ila tunaomba tufanye kwanza hiyo operation. Na wewe mkubwa wa jeshi, wewe mkubwa wa jeshi mwenye kuwa pale, mwenye kusikia, mwenye ulifunga wazalendo bila hatia, anza kuwaachilia, sababu tutakukamata ofisini mwako, tutabomoa hiyo gereza ambayo unafungia wale wazalendo wenye hawana hatia. Yule mwenye aliiba, kabaka, kaua bila hatia, hamna shida, lakini mwenye aliua kwenye mapambano, wazalendo wanafanya jaribio nchi jirani, wewe unakuja se mimi kamanda fulani na wafunga hao watu sababu walienda. Hiyo Rwanda ni nchi yako, siuzikie kusema baliiba Kongo, walienda pigana wapi? Kwa kwenda kupiga Rwanda, wewe unajipiga kifua se nifunge hao watu. Ujiandae na wewe, tuko tunakuja, tunamaliza operation ya kuziga wa ndugu zetu hapa, tunakuja kukufata wewe mwenye unafunga wazalendo, ujiandae. Hapo ndio tutaanzia, sababu na wewe ni Mnyarwanda.
Mtawezaje nyinyi hapo? Kwanza mmeshaanza kuzika wamoja huko, mmeenda Kivu Kaskazini huko, mnasema kwamba tunakuja hivi sasa tutafyeka M23. Sasa hamjawezana na M23, mnataka kuanza vita vingine. Kwa nini hilo? Hamuoni kwamba nyinyi mnataka vurugu, mnastahili kufungwa?
Sisi hatuna vurugu baba mwariri, sisi hatuna vurugu. M23 tunamufyeka. Kama tunakaa kimya ni kusikiliza baba yetu serikali ambayo anasema muache tungali na patana mambo fulani fulani, ndio maana tunakaa kimya. Kama baba anakuambia jirani alikuja niingilia kunipiga hivi, wa jirani wengine wanakuja kwa kutushauria tuelewane, tuache fujo, nyinyi watoto wangu mukae kwanza kimya, msubiri. Sasa sisi letu ni gani? Tunasubiri tusikie. Wakaamua mbaya mbalimbali na kushambulia baba yetu, tunaendelesha mapambano.
Mara kwa mara unarejelea swala la kusema kwamba Wanyarwanda ambao wako katika idara mbalimbali za kiserikali, umetaja DGI, DGDA, OCC, umetaja hata idara ya ujasusi ANR. Vipi Mnyarwanda kuwa katika taasisi za kiserikali? Kwa nini mnakuwa mnafananisha Mtusi Mkongomani na Wanyarwanda? Si nyinyi mpo Wabantu wako katika nchi zingine, kwa nini hawajasemwa kwamba hawa wako vile? Nchi zote zilizo mipakani, sehemu ambazo za mipakani huko watu wanafananishwa, walioko kwenye mpaka na Angola wanafananishwa na Waangola.
Ndio, Mkongomani hakuna mtusi bwana, hiyo urudie kwanza nyuma.
Wapo Watusi kwa mujibu wa historia, kwa mujibu wa historia ya nchi ni kwamba Kongo inakuwa na taifa kubwa nne: wa Sudan wapo, Wabantu, wa Mbilikimu na Wanilotiki.
Hakuna Watusi wa Kongomani.
Kwa nini sasa wao wakatae na historia ya nchi inasema?
Ndugu yangu, mambo ambayo nakuambia ni Wakongomani, sisi Wakongomani hakuna mtusi. Bwana, sisi Wakongomani tuna kabila 450. Unaweza ukinionyesha katiba yenye inasema kama mwile kabila 450 kuko Watusi? Rejesha hiyo bwana, hapana kusema uongo pasipo katiba yasema hivyo. Wewe fuatilia kwanza kwenye kabila 450 utaye pale ambao walitupatia wale wako. Unaweza ukiniambia kitabu gani ya nchi yenye inasema wale wako katika hiyo kabila? Hacha hiyo, wote ni wageni. Kwa nini hatutae wandugu wa kutoka mahali pengine, tunataja tu Wanyarwanda? Bwana, utaenda semea mtu mubaya mwenye ayakuchokoza ukuwe naye ubaya. Kama tunasema huyo ni mwenye kuja kutunyang'anya udongo wetu, Na udongo wetu huko huko. Tokea hapa kwenye nipo naona hapa Rubavu hapa. Udongo wetu huyu. Wakati tulikuwa watoto tukioka mvua hapa, tulikuwa tunaenda mpaka chini ya mlima. Pale kulikuwa Kabiroka de Ofida, hii inakuwa DGDA. Tulikuwa tunaenda hapo. Hiyo mudugudu hapo nyuma. Tulikuwa tunaenda tunapanda malengalenga, tunaenda iba vitika hapa. Tunaenda iba petrole kule, tunavuka na yao hapa. Wallahi tunajua hata leo tuko watoto tunajua kama tulikuwa tukipita hapa. Hapa ni Kongo. Leo tunaona wanasogea wanajenga, ndio ni jirani, lakini jirani mbaya ni kuepukana naye, inaomba kila mtu akae kwake.
Umesema kwamba mnataka kuanzisha operesheni safisha Kongo. Hiyo operesheni yenu itaanza rasmi lini
Siri ya kazi hawaitoi nje ndugu. Hiyo ni siri yetu binafsi.
na mna nguvu gani?
Nguvu tunayo, udongo wetu na Mwenyezi Mungu. Alaaniwe yeyote mwenye kuvamia kitu cha ndugu kisio kyake.
Lakini M23 imekutandikeni huko hadi mmeanza kuzika,
M23 wakupatie taarifa, wanaanza vua sare za kijeshi, wanaingia kusare za kiraia. Kwa nini? Hiyo yote ni kuogopa. Sisi hatuogope M23 bwana. Tunafahamu mpango wanao wa kutosha watu kule wapite kwenye kuwa plene. Tuliisha kugundua waliita bwana Makanika huko ni kwa kumchonga achugue vikosi apite kwenye plene kwenda kuanzisha tena huko. Tupo tayari bwana. Na huku ndio kushina la uzalendo huko. Huko kuplene kwenye wanataka tia pua lao huko. Ndio kushina la uzalendo. Tumeishaambia wazalendo wenye kuwa kule wawe macho makavu, na huyo mwenye kuwapisha pale mwenye kuwapa njia wavuke pale, huyo kiongozi wa jeshi. Hivi Kinshasa wasikie mambo tunalalamika kwa ajili ya huyo, sisi wenyewe tunataka jishughulikia naye.
mtashughulikiaje?
Si ni dunia hii, si sisi ni waraia. Unaweza kama tukifanya marshe na pamoja na nini na ndugu zetu, ataingia kwenye ofisi ya kwake.
Mara mjite raia, mara mjite wazalendo, mara mna silaha. Sasa tueleweje?
Sisi wazalendo, mzalendo ni raia mwenye kuwa na huzuni ya nchi yake, na ndio aliingiliwa na adui akachukua silaha. Unaweza ukiniambia government ilitupatia silaha, sisi hawakutupatia silaha. Usituweke pamoja na government. Huyo ni baba ambayo ako anasomesha mtoto wake, hajampatia mwanamke, yani afae jamaa la kwake. Ndio sawa vile sisi na government hawajatupatia silaha, hawajatupatia kitu, wangali ndio wanatuweka, wanapenda twende mbele. Sisi wazalendo ni raia, mtu asikudanganye, mzalendo ni raia, kachugua silaha sababu ya visirani tunayo. Sio hapa tuko tunakuambia wameanda hiyo mpango wabo ya kwenda huko, na kisha wewe kamanda fulani unaenda funga mzalendo. Ya ndugu yangu, tunakupatia siku chache, usipowaachilia tuna nyinyi hasira, tuna nyinyi hasira, nyinyi wenye mkondo wa Kinyarwanda, tuna nyinyi hasira. Nyinyi ndio wenye kusumbua serikali ya Kinshasa, nyinyi.
Sisi waandishi wa habari.
Hapana, wale viongozi wa jeshi wenye mkondo wa Kinyarwanda, wale.
Njike Kaiko, msemaji wa gavana wa Kivu Kaskazini, aliwahi kusema kwamba wakati ule mnaenda mkakamatwa na M23 kule, akasema kwamba hawakutambueni nyinyi, mmejibeba wenyewe wenyewe kikichwa kichwa tu hivi. Sasa mnaanza kuchokoza chokoza huku na kule.
Tungali tunatekeleza mambo yao. Ndugu yangu, usiku utakucha. Usiwaze kama usiku unagawa na hautakucha, utakucha tu. Amani nchini mwetu itarejeshwa na sisi Wakongomani. Hapa ninaalika, ya kwanza ninaalika Wakongomani wote katika umoja. Wakongomani wote kwa umoja kuungana kusaidia wazalendo kwa kurejesha amani. Sababu baba yetu, angalia mambo yenye inafanyika hapa sio mbali. Waziri Okingo anaita wafanye kikao mambo ya EAC. Ndugu yangu, wale wale waadui wa maendeleo ya Kongo wanakataa, wanasema waende Burundi. Burundi ndio kwa vita iko inapiganiwa. Wao walikuja kusaidia Kongo, hawakwenda kusaidia Burundi. Walikuja kusaidia Kongo, wakuja wafanye kikao Kongo. Hivi wanakataa Kongo, na sisi serikali ya kwetu Wakisema wanaenda Burundi, sisi tutaanza fukuzana na wao waende wakakae Burundi, sababu raia ina nguvu kushinda serikali, ndugu yangu.
Tunafika mwisho, neno lako la nyongezo?
Neno langu la mwisho ni kuita wazalendo wote, wazalendo wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uzalendo sio kuwa paka ukuwe majimaji mwenye unashika silaha. Uzalendo ni ule mtu wowote mwenye kuwa na hasira ya kitu yake na kukipigania kwa haki yake, ndio mzalendo. Wote katika umoja kwa kusaidia wazalendo wenye walishika silaha kuleta amani katika nchi letu. Ya pili, ninaalika kwa wazalendo ambao wanashika silaha, hiyo tunaita magroupe armes, umoja, utiifu na usaidizi. Yani tukue watu wamoja, gisi tunaandaa hiyo kamisheni letu na tuiheshimu, tutaweza. Tusiende kila mtu namna yake, hatutayaweza. Na neno ya mwisho ni kusema government itusaidie, sababu sio kusaidia kusema tunaomba kutusaidia sisi, na wao government ni wazalendo, sababu wanakaa pale kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Hata tulifata rais wa Senate alisema, wewe ukikaa huko Kinshasa na udongo wako unachukuliwa na nchi, utaenda kuikaa wapi kwenye utako? Ushakaona mwami bila watu? Watu ndio sisi, na nyinyi mtusaidie, yani tuweze kufikia lengo la amani la nchi letu. Na wewe kiongozi, tunakupatia siku chache, achilia huru wazalendo wenyewe ulifunga bila hatia fulani. Hakuna siku Rwanda ishakafunga Mnyarwanda kwa sababu ya kuua Mkongomani, hakuna, la hayafungaka. Kwa nini wewe Mkongomani unafunga Mkongomani mwenzako kwa sababu alipigana na Rwanda? Hiyo tunayatega sikio na tunayatega hako. Mtuache huru, mtuache huru, tuko tunasilikia udongo wetu. Mulisikia rais wa Rwanda alisema watu wake anawatuma Kongo kwa ajili ya kuya kunyang'anya udongo wetu, na sisi pale anakamata essence anatia kwenye moto, tutanyang'anya na udongo wetu wenye wako nao.
Alex Mwamba Dunia, tunakushukuru kwa muda wako. Karibu mara nyingine ya
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.